Habari yako?
Mzuri.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Andre Katemo Serafin.
Andre. Tulipofika hapa tulipata historia yako. Kwanza tuambie unaishi aje ukiwa na wadogo zako?
Mie nashuka kuhangaika sana, siatumika, hatuyapata vyakula. Njo nikaenda kukazi kule kusomba bichanga, tunapata ile moja tunauza ndochi tumekula.
Wewe ndio unatafuta chakula ya ndugu yako kukula. Wazazi wako wapi?
Wote washafariki.
Mama na baba wote wameshakufa.
Ndio.
Na uko na miaka ngapi unalea wadogo yako?
Niko na miaka 13.
Ndio miaka yako.
Ndio.
Bazazi walikufa wako na miaka ngapi?
Pale sasa njo sikuweza kutambua.
Au hata bashafanya miaka ngapi wanakufa?
Habasha gawa sana kwa miaka njo siwezi tambua.
Tuambie, hamna ndugu yoyote mwenye yuko ndani Mkalemi anaweza kusaidia hapa wewe peke?
Hapana, hakuna ndugu hata moja.
Na unaishi wapi?
Kalenge.
Wapi?
Kalenge.
Ndo kwenu.
Ndio.
Tuambie kwanza, mkukula mnakula aje? Mnapata aje vya kukula? Hebu tuambie vizuri, jieleweshe mzuri juu tukuelewe. Usiogope, utuambie tu.
Ndio, mie kama tunatafuta kula, tumeenda kule kuko watu wametumikisha kazi ya bichanga, tumetumika ndio tunapata chakula.
Nyie bote na baloko yako mnasomaka?
Ndio. Ndio.
Naye anawalipia masomo.
Wakati kulikuwa masomo ya bure ndio tulikuwa nasoma, lakini hapa tusomi tena.
Na uko na besoin ya kusoma.
Ndio.
Na baloko yako bote nyi bote hamsomi?
Ndio.
Sasa Andre, hivi mfano kunajitokeza mtu anaweza sema eti atakusaidia labda kukulipia masomo. Unaweza kusema nini?
Taweza sema Mungu ambariki kabisa.
Na uliacha masomo kwa darasa la ngapi?
Darasa la 6.
La chini eh?
Ndio.
Wadogo zako
Huyu darasa la 3 na ule vile darasa la kwanza.
na masomo mmeacha yote kwa pamoja.
Ndio.
Labda kwa kingine kenye unaweza kutuambia juu tujue ni gisi gani ambao tunaweza tukasema kwako ili watu wakusaidie.
Mimi naomba tu banisaidie kuhusu masomo na gisi ya kuishi.
Una uhakika mtu akisema anaweza kusaidia kuhusu masomo unaweza ukasoma?
Tasoma kabisa.
Pole. Hivi na ndani ya Kalemi na nje ya Kalemi hamna ndugu yoyote mwalisema eti anaweza kuwakamata en charge juu abakie na nyie?
Hapana, hakuna.
Mama yenu yeye alikuwa hana hata ndugu mmoja.
Alikuwa na bandugu bote na bote walikufa.
Balikufa wote.
Ndio.
Baba yenu kwanza alikufaka aye. Tuambie kwanza kifo cha mzazi wako kilikuwa kwa aye. Aligonjwa, aliuawa au alifanyaje?
Aligonjwa magonjwa ya kupoza kisha akampeleka kwa mganga akafa, na mama yangu akakufa na vita ya Bambote.
Ndo kile kiliua mamako.
Ndio.
Hiyo vita ya Mbote ilipitikana wapi?
Kuna nansenki njalunga.
Sio humu Kalemi.
Hapana.
Alikuwa anaenda kule sasa kufanya nini? Alikuwa Mbote.
Hapana, alikuwa anaenda kule kwa sababu ya kutafuta maisha.
Kuwatafutia nyie maisha.
Ndio.
Maana yake nyie mlikuwa naikala tu mkasikia anaambia mama yenu anakufa.
Ndio.
Kati ya mama na papa nani alianza kufa mbele ya mwenzake?
Mama, baba.
Ndio alianza kufa.
Ndio.
Kisha mkaanza ishi hivyo hivyo kwanza na mama, alafu mama naye akakia kufa.
Ndio.
Pole sana mtoto wangu eh.
Asante mama.
Habari yako?
Mzuri.
Na watu tuambia nini?
Hapana.
Hauna vya kutuambia?
Ndiyo.
Tuambie tu vile unajisikia. Jisikie huo kusema tu kile unajisikia, unaweza lomba wakusaidie, unaweza omba watu wakusaidie kusomesha, vyote tu unajisikia sema.
Banisaidie tu kunisomesha.
Hii maisha mnaishi, wewe unaipenda?
Hapana.
Nani anavoziaga tangu ya kuvala?
Hakuna.
Mango mnavala mnatoaga wapi?
Tunauzaka sie peke.
Kule hiyo michanga mnapokea mnapokeaga?
Hapana.
Yaani mkisomba michanga kisha wanawalipa pale pale.
Ndiyo.
Wanawalipaga pesa ya 10,000 francs, 20,000 francs.
Hapana, mnamro utasomba ndio watakupatia.
Kwa hizi nguvu zenye uko nazo, unaweza soma mchanga yenye iko na sasa vile yapata gani? Kugisi mimi nakuona kwanza uko mtoto, hauyakuwa hata kufanya hizo kazi. Eske unaweza fikisha beni kusiku moja?
Hapana.
Yaani unaenda somba mumai unaweka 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 sasa inaenea hata ya 10,000 na ndio wanakupatia franga vile.
Ndiyo.
Tuambie nini ambayo unaweza ambia watu wako kuangalia wakusaidie?
Banisaidie tu kunisomesha.
Yaani wewe unapenda tu kusoma.
Ndiyo.
Kula je, kuvala.
Vyote wanisaidie.
Pole.
Merci.
Hai. Hai.
Bien.
Wanja nani?
Maria.
Maria.
Ndio.
Sogea kwa hapa. Mbona uko unatalia? Unatalia nini sasa? Unaogopa?
Ata.
Mimi sitaki uogope. Tuambie kwanza Maria, na wewe unaishi aina bakakako. Unapenda maisha mnaishi na bakakako?
Ata.
Ni maisha ya kuteseka eh? Maria, tuambie wewe kama mtoto ni nini hasa ambao unaweza ambia watu wao kutazama, unaweza waambia nini? Bakusaidie sasa vile nini?
Banisaidie kula na kusoma.
Usilie basi. Sasa hata ukilia itasaidia. No, bye. Nini hasa ya mwisho ambao unaweza kuambia watu?
Banisaidie kunisomesha na kunilisha.
Asante.
Habari yako?
Mzuri.
Jina lako nani?
Maria.
Uko mtoto wangapi mwa hii nyumba yenye iliachwa na wazazi?
Mimi ndio karibu na mwisho.
Wewe ndo wa mwisho.
Wa karibu na mwisho eh.
Mko wangapi mwenu?
Tuko tibiri batatu.
Wenyewe wako na kuangalia saa hii, unaweza waambia nini kutokana na hii shida ambayo mko nayo, yenyewe mko mnaishi, kuteseka, kama kaka yahangaika, ndo hamtakula, unaweza waambia nini?
Banisaidie tu
Wakusaidie nini?
chakula na kusoma.
Ndio. Wakati kaka anafanya kazi ile kazi, mwe mnakuwa mko wapi?
Tunachungaka nyumba.
Ndio. Anatokaka asubuhi anarudia masaa ngapi?
Antoka asubuhi anarudia magharibi.
Mm. Ndio. We ushakaanza somo?
Ata.
Hauyasomaka hata siku hata moja?
Eh.
Kaka yako naye huyu mwenyewe mnafuatana naye wa nyuma yako, wa mbele yako?
Asoma, anashaka soma yeye.
Yeye iko nasoma.
Ata hivi asomi tena.
Sasa mko mnakula haye, kuishi, kuvala, labda mkigonjwa, mko na mtu mwenye anakuwa anawahangaikia?
Ata.
Hamuna? Sawa. Kwa leo kwanza wana wa manabii walijitolea, mtenda na kamchele kadogo kenye waliwawekea, mtenda nako kunyumba. Lakini munaweza mkaambia nini hao wenyewe walijitolea kuwasaidia mupate riski ya kula leo? Neno gani mnaweza waambia?
Mungu tawabariki.
Wabariki eh?
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji ambao unanitazama kwa sasa hivi, nikwambie tu niite Amida Kabange. Unajua kweli kifo kimeumbwa. Kifo kimeumbwa kwa mwanadamu, hatukatai pia na hatutapinga. Lakini kuna mazingira mengine wazazi wetu pia wanatuacha, kuna ingine mazingira ambayo haipo sawa. Hebu tazama watoto ambao niko nao, inasikitisha sana. Hata mimi mwenyewe kama utasikia katika hii interview mna sauti mbili, uelewe maana moyo, nimekosa moyo wa kuendelea kuvumilia hiki ambacho nimekutana nacho hapa. Mpenzi mtazamaji, hebu ngoja leo nikufungue masikio. Una pesa, una kila kitu, unakula, unavaa, unapendeza. Chakula vingine unakamata unatupa jalalani, ambapo kwa watoto kama na hawa. Unashindwa kuwaza mimi niko Marekani, mimi niko Ulaya, wale watoto ambao wako Afrika wanapitia kitu gani? Hebu tazama matatizo ambayo watoto wanapitia. Sio tu mimi mwenyewe ndo nimelia, zaidi ya watu ambao wamenizunguka hapa wote wanalia kupitia matatizo ya watoto ambao unawaona hapa. Hebu mimi nikuombe basi. Kama utasikia maombi ya watoto, iza kilio cha watoto, hebu sikiliza kilio changu. Sina cha kuwapa, laiti ningekuwa hata na 1 2 3, mimi ningewapa kwa sababu nina huruma na nina utu. Wewe ambaye uko na utu na uko na kile cha kuwapa. Jamani, hebu tufungue mikono yetu. Tufungue riski ambazo tuko nazo, sio za kwako kujipatia wewe mwenyewe, ni Mungu ndo amekupatia. Sasa Mungu kukupatia wewe, alikupa ili usaidie wale ambao hawana. Basi kama una chochote 2 3 ambacho unaweza kusaidia kuhusiana na hao watoto, jamani, yani mimi sikulombi hata nauli, nitarudi mimi mwenyewe. Nitarudi mimi mwenyewe kwa kuja kuwafikishia ili mradi tu nao wajikute wanaishi katika dunia ambayo inaishi yamo watu. Unajua wanakwambia sio kusema sana ndio kusikilika, bali hata hiyo kidogo ambayo mtu anaongea unaweza ukaisikia. Nikuombe, yani nakusii, niko chini ya miguu yako. Mchukulie huyu, labda angekuwa mtoto wako, labda angekuwa mdogo wako, labda anaweza kawa hata mtu kwenye familia yako ambaye ameachika hivi baba mama wote, alafu wanalelewa na mtoto mdogo miaka 13, analea wadogo zake wawili. Jamani, Hawakuomba nao Mungu wazazi wao wafariki. Hawakuomba nao Mungu wawe kama hivi jinsi ambavyo walivyo. Wenda labda wangekuwa zaidi yako, wenda labda wakisoma wanaweza kuwa zaidi ya watoto wako. Ila kile kidogo ambacho uko nacho kinaweza kukawasaidia. Nakosa moyo wa kuendelea kuzungumza na mpenzi mtazamaji. Ila kwa yote ambao umesikia pale, namba ambazo zinapita pale chini ya screen yako mpenzi mtazamaji, tumeona msaada wowote ambao uko nao kuanzia 1 hadi 2 hadi 3 itawafikia hawa watoto. Mimi nakuahidi itafika hapa ambapo hawa watoto walipo na utawaona jinsi msaada wako umefika. Asante basi, endelea kujiunga na mimi kupitia vipindi vingine ambavyo utaenda kutana navyo kwenye ETV. Asante.